La maisha. Na mtazamaji, zaidi ya viongozi wa kidini 200 kutoka kanisa la PCEA na muungano wa makanisa wa NCCK wanaokongamana mjini Mombasa wametaka viongozi kutoka upande wa serikali na upinzani kutafuta njia za kuzungumzia kusitisha maandamano. Wakiongozwa na kasisi wa kanisa la PCEA Elias Otieno, viongozi hao wameelezea kughadhabishwa na matukio ya vurugu yanayoendelea kushuhudiwa nchini, wakisema msimamo mikali ya viongozi inazidi kuvuruga mambo. Sasa wanataka pande ya simu kufanya mazungumzo, huku Wakenya wakitakiwa kudumisha amani. Aidha, viongozi hao wametaka serikali kutafuta suluhu ya gharama ya maisha wanayosema imepanda maradufu kiasi cha Wakenya wengi kukosa kumudu bidhaa muhimu.
Watu wanazungumza, hata kwa nyumba watu wanaweza kuendelea kwa pamoja kwa sababu wamezungumza, na hata katika ushirika wowote ule, hata kwa kanisa watu wanakaa kwa hivyo kwa sababu wanazungumza, na hata madugu. Kwa hivyo ni vizuri kama tu hilo ndilo suluhisho, watu wakaja kwa pamoja, tukijua ya kwamba sisi zote tuna sehemu katika taifa hili na katika ulimwengu huu.
We do not need to chest thump. We do not need also to say that we are the only people who can agitate for the rights of other people. We need to understand that every other person in Kenya should take their rightful position and make a statement and say no to any incitement or to anything that will plunge this country into the state of lawlessness.
Kama hali ya maisha iko juu, hali ya ushuru na mambo ya madeni, hiyo tunaelewa, lakini tunauliza wananchi, tafadhali tulieni, sababu vita haiwezi leta suluhisho. Lakini pia tunapoongea juu ya JPRC tunaongea maneno ya haki, that is justice. Tungetaka kuuliza pande zote mbili, pande ya serikali na pande ya opposition, ya kwamba ni vizuri kuketi kuongea pamoja, kwa sababu hali ilivyo saa hii inahitaji wote waketi pamoja.
Na mtazamaji.